Naam, anatoweka hapo Fatma Bugu na sasa anaingia Judith Cherono ambaye katika taarifa kemkem kwenye matukio majimboni anatupasha kwamba mzee mmoja amenusurika kifo baada ya polisi kumwokoa mikononi mwa wananchi. Mzee huyo anadaiwa kuwashambulia jamaa zake kwa panga katika eneo la Machakos.
Inasemekana mzee huyu wa miaka 70 kwa jina Francis Munyao kutoka kijiji cha Maloni, kaunti ya Machakos, alifika nyumbani na baada ya kufarakana na jamaa zake alichukua panga na kuwashambulia watatu ambao ni mama na wanawe wawili. Majeruhi wamelazwa katika hospitali ya Machakos Level 5 pamoja na mshukiwa aliye katika hali mahututi baada ya kushambuliwa na wakazi kabla ya polisi kumwokoa. Uchunguzi umeanzishwa kuhusu tukio hilo. Wafanyabiashara na wafugaji katika kijiji cha Gitango, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, wanaishi kwa hofu baada ya wizi wa ng'ombe na kuku kuongezeka eneo hilo. Sasa wanaitaka serikali kuimarisha usalama haswa nyakati za kafyu inaposemekana wezi hawa hutekeleza wizi huo. Kwingineko, wakazi wa Chala, Njukini na Mahandakini katika eneo bunge la Taveta, kaunti ya Taita Taveta, wamejitolea kurekebisha barabara kuu inayounganisha Taveta na Oloitoktok, kaunti ya Kajiado. Wakazi hawa waliamua kujirekebishia barabara wakidai kilio chao kwa serikali kuirekebisha kilipuuzwa, huku wakipata hasara kubwa kwa kupoteza muda mwingi kusafirisha bidhaa kupitia barabara hiyo. Wakazi wa Mavoko, kaunti ya Machakos, wanaishi kwa hofu ya kuambukizwa maradhi ya kipindupindu na mengine yanayosambazwa kupitia maji machafu baada ya kubainika kuwa maji wanayotegemea katika bwawa la Kicheko eneo la Syokimau ni machafu. Inadaiwa hili linatokana na hali kuwa wakazi wengi na hata viwanda vinaelekeza maji taka katika bwawa hilo kinyume na kanuni za eneo hilo. Na watu 10 wamefikishwa katika mahakama ya Molo wakikabiliwa na mashtaka ya ukeketaji katika kaunti ya Nakuru. Miongoni mwao ni wakeketaji wawili na wazazi wa wasichana waliodhulumiwa. Washukiwa walikiri mashtaka na kesi inatarajiwa kutajwa Jumatano wiki hii. Judith Cherono, NTV.